Jambo sana. Habari yako?
Nzuri. Hongera sana.
Na ninyi hongereni kwa huduma nzuri. Pole sana.
Asante sana mheshimiwa, nashukuru.
Ndio. Pole sana, pole sana.
Asante, nashukuru.
Unaendeleaje?
Nashukuru naendelea vizuri kiasi, sababu mguu uliovunjika unatakiwa ufanyiwe nani operation.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo umekuwa na maumivu, lakini wamenipa dawa za kupunguza maumivu, na pia pressure imekuwa ikishuka sana, nataka waiweke ikae vizuri, ndio kesho labda tutafanya surgery.
Ndio. Ulivunjikia sehemu gani?
Ajali nilikopatia.
Ah.
Mm.
Oh.
Mm.
Pole sana.
Mm.
Basi sisi tukuombee tu.
Amina, amina.
Leta mkono. Unaenda.
Kwa series of events kiasi kwamba hata napata wasiwasi.
Eh?
Imekuwa series of events zinanitia uchungu sana.
Mweke Mungu mbele na Mungu ana nguvu kila mahali.
Ni kweli.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Kinakusumbua nini zaidi mama?
Tulikuwa tunakuja kwenye kuapishwa kwako. Kwa hiyo tulikuwa tunapanda mabasi pale Karimjee.
Ndio. Ndio.
Shauri ya foleni tukaamua kushuka, wabunge wote tukawa tunatembea. Sasa nikawa naongea na dada mwingine tunaenda.
Ndio.
Ghafla nikaona shimo. Nikamwambia kuna shimo hapo, sijamalizia kusema, huu mguu umeingia kwenye shimo.
Ndio. Ndio.
Sasa nikasikia kama umekatika. Ndio nikalia pale na nikasema mbona hamna shimo hapa, pamekaa level.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi.